Lakini Simba mimi naombea mabaya, yani wasitukaribia hata, yani sitaki hata wapate pointi moja, wafungwe.
Mtazamaji wa MSN Tanzania bana, nimetembelea ofisini kwa dada yetu Vestina. Yes, ni bana baada ya dakika 90 kutamatika Jamhuri na sikuweza kupata story naye. Nikasema Mungu nimtafute. Kulikoni tena amenikimbia. Vestina, hebu niambie. Kwanza dakika 90 zilikuwaje? Mechi umeitizamaje? Lakini kipi ambacho kimekuhuzunisha kwenye mchezo huu wa leo?
Yani mpira ulikuwa mzuri, though kuna sehemu tulikuwa tunateleza teleza, lakini mi niliamini kwanza mpaka dakika zile 80 ngapi, niliamini tumepata matokeo ya pointi 3, lakini ghafla tu, yani muda ule ulikuja pale,
Yes, nilikuja dakika ya 90.
muda ule ambapo walikuwa wanapiga kona, basi nilikuwa naamini kwamba yani tumeshafunga. Tulivyofungwa lile goli, hey, yani kwanza nimepata sijui homa, kwanza nikaondoka, nilikuwa sina mudi na chochote, nilikuwa sitaki kuongea na mtu yoyote yule, yani nilikuwa na hasira na maumivu, ndio hivyo.
Okay, kipi ambacho sasa kimekukuta? Yaani umejikuta tu hutaki kuzungumza chochote, lakini kwani hujui mpira una matokeo matatu?
Lakini yani shida ni kwamba nilikuwa naona kabisa mpira ushaisha, yani nimejikuta sina mudi, nimeumia, sijui hata, yani nilikuwa siwezi hata kuongea na mtu yoyote, ndio maana muda ule nikakukimbia.
Mashabiki wengi wa Yanga wanasema mwamuzi hakuwa vizuri sana kwenye maamuzi yake. Unaungana nao?
Kweli kuna muda alituonea sana. Mimi mwenyewe naungana naye. Afu basi tu katuonea sana.
Kaonea sana. Mchezaji gani ambaye leo amekufurahisha walau kwenye uchezaji wake ndani ya kikosi?
Pacome.
Pacome Zouzoua.
Pacome, Azizi pia akapambana sana.
Aziz
No, not Aziz, Max.
Max pia Nzengeli.
Max amepambana sana. Alikuwa anapambana, anapiga kweli, anatamani afunge, cross zake zinagoma, lakini kapambana sana. Pacome ametufurahisha wananchi wote.
Pacome ndo amefunga goli la Young Africa.
La kwanza.
Ilikuwa ni momenti gani wakati goli linaingia kwenye kiti ambacho ulikuwa umekaa?
Kwa kweli tulifurahi kwa sababu yani tulifurahi afu tukatamani sasa tukaa tuko tunaomba tuongeze basi la pili, afu tukaa tunakosa kosa. Basi tukasema tushapata moja, tushikilie hapo hapo. Dakika za mwisho tu wale Mtibwa wale.
Noma sana. Bahati nzuri kipindi cha pili Yanga alikuwa anashambulia kwenye upande ambao ulikuwa umeketi. Pacome Zouzoua kuna time ambayo alikosa goli yeye na golikipa. Ilikuwaje kwako?
Nimejisikia vibaya, sio Pacome tu. Unakumbuka muda ule ilikuwa ni cross alipiga nani? Ya Okwasi Naisi. Afu ni nani si kule mbali sijamuona vizuri akapaisha.
Nani? Mwanengo. Mwanengo
Nimejisikia vibaya sana. Yaani
mlikuwa mnaongoza almost pointi 3 kama mechi zikitai na Simba. Sasa hivi Simba zikitai kama atashinda mechi zake, mko sasa mbele ya alama moja. Kuna namna inawavunja moyo
Simba kwa kweli. Simba kwanza naombea mabaya.
kesho
Kesho TRA wawanyoshe. Yaani TRA wakifanya, yani wakaze na wakaze zaidi walivyotukazia sisi.
kwa wafunga.
Naombea mabaya. Si, yani inatupa wasiwasi. Siwezi kusema inatukatisha tamaa kwa sababu tuko vizuri, tumeteleza, na pia ratiba zimebana sana. Wachezaji wanachoka. Lakini Simba mimi naombea mabaya, yani wasitukaribia hata, yani sitaki hata wapate pointi moja, wafungwe.
Ehe, hebu niambie, ulikuwa unasema Azam ni kama ni timu ya kawaida, haiwapi tabu.
Hapana, Azam ni timu nzuri, lakini wako mbali kidogo. Lakini yani mimi sijui, ni bora nifungwe na Azam sio Simba. Yani Simba nataka wapate shida, wapate tabu, wateseke, wakose point, wafungwe, wapitie magumu.